Unajua kwa nini mtu akiambiwa kosa lake anachukia? Na mara nyingi ukimwambia ndugu, hili jambo ni baya, anaghadhibika kweli. Na kuna lugha anaweza kuitumia kwamba usihukumu, mwenye kuhukumu ni Mungu tu. Mimi nataka kuambia kwamba mwenye haki atamhukumu mwovu. Mtu anaishi maisha masafi anapoona ubaya unatendeka ni lazima akemee, ni lazima aongee. Kwa hiyo lugha ya kwamba usihukumu, usije ukahukumiwa, utahukumiwa wewe unayetenda mabaya. Utahukumiwa wewe unayeishi maisha ya hovyo au unayewafanyia watu mabaya. Kitendo cha kumfanyia mtu jambo baya, unapoambiwa kwamba ndugu, hili jambo sio jema, uko sio kuhukumu, uko ni kukatazwa kwamba ndugu, usifanye jambo hili, sio zuri. Kwa sababu unakuta ni mtu mzima, ni mtawala, ni mtu mwenye akili timamu, lakini maisha yake ni ya ovyo sana. Yeye kufanya dhuluma ni kawaida kwake. Yeye kufanya lolote, kumtendea mwingine kwa ajili ya cheo chake ni kawaida. Kwa unapoingia kumuonya na kumkataza, anaanza kusema unahukumu. Wewe una kamdomo sana. Ni heri uwe na mdomo utakaofanya mtu ageuke, aache njia zake mbaya, kuliko ukaendeleza kuishi maisha ya hovyo asiweko mtu wa kukuambia ubaya wako. Ngoja tusome hapa Yeremia 1 mstari wa 16. Biblia inasema kwamba nami nitatamka hukumu zangu juu yako, nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote. Nami nitatamka hukumu zangu, sio hukumu za Mungu, hukumu zangu juu yao watendao maovu. Kwa hiyo yoyote anayefanya maovu tutazungumza kwamba haya si mazuri. Wewe baki uchukie tu, kwa sababu pia unatakiwa ujue kwamba hukumu ipo, na baada ya kifo hakuna kutubu. Wakati wa kutubu na kugeuka na kuacha yale unayoyafanya ni sasa. Wakati wa kuamua kuishi maisha yasiyokuwa na madoadoa ni sasa. Usiringie cheo ulichonacho, usiringie ukubwa ulionao. Iko siku utatamani utubu, lakini hautakuwa na nafasi ya kutubu. Kwa wote mnaosema usihukumu, usije ukahukumiwa, mimi nakwambia kwamba Biblia imeandika katika Yeremia 1 mstari wa 16, nami nitatamka hukumu juu yao watendao maovu, kwa kuwa wameniacha mimi, kwa kuwa wamemwacha Mungu, wanaamua kutenda maovu. Kwa kama wamemwacha Mungu, sisi kama watumishi wa Mungu tutaongea ubaya wa wale wanaotenda mabaya. Ukitaka tuongee, hata ukitenda mazuri tutaongea kwamba jamani, huyu mtu amefanya vizuri. Kama unapendwa kupongezwa kwa tabia nzuri au kwa yale mazuri uliyoyafanya, uwe lazi kukosolewa, uwe lazi kuambiwa yale mabaya unayoyafanya. Mungu wa mbinguni akupe kuelewa haya. Amen.